Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limetoa onyo kali dhidi ya vitendo vya uchokozi vinavyofanywa na baadhi ya wananchi dhidi ya askari wa jeshi hilo, likisisitiza kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote atakayehatarisha usalama au kuvuruga utaratibu wa maeneo ya kisheria. Kauli hiyo imetolewa kufuatia msuguano uliotokea leo majira ya asubuhi kati ya jeshi la polisi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika viunga vya Mahakama Kuu Kanda Maalum ya Dar es Salaam, ambako kesi inayomhusu mwanasiasa Tundu Lissu ilikuwa ikiendelea kusikilizwa. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema kuwa leo majira ya asubuhi eneo la Mahakama Kuu Kanda ya Maalum ya Dar es Salaam mashauri mbalimbali yalikuwa yakiendelea. Lilijitokeza kundi la wanachama wa Chadema baada ya ukumbi uliokuwa ukitumiwa kwenye kesi ya Tundu Lissu kujaa. Baadhi ya wafuasi waliokuwa nje ya mahakama walianzisha fujo ya kujaribu kuwashambulia askari wa polisi, walilazimika kujihami kutuliza fujo haraka. Kamanda Muliro amesisitiza kuwa jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua stahiki kwa mtu au kikundi chochote kitakachochukua sheria mkononi kuvuruga amani au kuhatarisha usalama wa raia na mali zao. Ameongeza kuwa jeshi limejipanga kuhakikisha mazingira ya amani na utulivu yanarejea haraka kadri inavyowezekana kila panapojitokeza hali ya uvunjifu wa amani. Aidha, ametoa wito kwa wananchi hususan wafuasi wa vyama vya siasa kuheshimu mamlaka, mahakama na kufuata taratibu za kisheria, akibainisha kuwa usalama ni jukumu la pamoja na hauwezi kupatikana katika mazingira ya fujo au uvunjifu wa kisheria. Huyu hapa Kamanda Muliro akielezea kwa undani zaidi.
Tarehe 15 Septemba mwaka huu wa 2025, majira ya asubuhi, eneo la Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, wakati mashauri mbalimbali yakiendelea kwenye mahakama hiyo, lilijitokeza kundi la wanachama wa Chadema baada ya ukumbi uliokuwa unatumiwa kwenye kesi ya Tundu Lissu kujaa, na hivyo baadhi ya wafuasi hao waliokuwa nje ya mahakama walianzisha fujo na kujaribu kuwashambulia askari polisi waliokuwa eneo hilo. Askari polisi walijihami na kufanikiwa kutuliza fujo hizo haraka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kuwa kitendo chochote cha kujaribu kuwashambulia askari polisi na kuwachokoza askari ambao wapo katika kutekeleza majukumu yao ya kisheria kitashughulikiwa haraka na kuyarejesha mazingira ya usalama katika eneo husika haraka iwezekanavyo. Narudia, kitendo chochote cha kujaribu kuwashambulia askari polisi ambao wako katika majukumu ya kutekeleza majukumu yao ya kisheria, askari polisi watajihami na kuhakikisha kuwa wahusika ambao wanaochokoza askari watashughulikiwa haraka na kurejesha mazingira ya usalama katika eneo husika haraka iwezekanavyo.